Yake ambaye alitabiri baadhi ya hatua za Simba Sports Club ikiwemo robo fainali, nusu fainali na hivi sasa anatamba fainali. Tutakwenda kujua kwa kina. Kwanza mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwaminifu sana na Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Lililo gumu Mungu anarahisisha. Imeandikwa, ni neno gani lililo gumu linalomshinda Mungu?
Halipo.
Hakuna gumu.
Mchungaji, tukianzia hapa, shauku ya wengi na kitu ambacho kimewastajabisha wengi kuhusiana na swala hili la CAS kuweza kurejesha shtaka hili hapa hapa kwa bodi ya ligi ndio itaamua. Unadhani kuwa Young Africans kwa hivi sasa TFF italia vipi hii jambo hili?
Hapa palikuwa pagumu sana. Ni pagumu kuliko mnavyofikiria nyie.
Ugumu wake uko wapi?
Yanga, uongozi wa Yanga wameaminisha washabiki wao kwamba sisi hatuchezi, sisi tuna mechi tatu tu tulizobakisha. Sisi hatuche na wakavalishwa na jezi kwamba sisi hatutacheza.
Cheza.
Sasa leo kurudi kuja kuwaambia kwamba eti tutacheza dabi, ina maana uongozi umefeli.
Umefeli.
Sasa ndio hapa si viongozi watajitathmini, wataonekana wamefeli.
Sasa una
Narudia tena. Yanga walioaminishwa na viongozi wao kwamba sisi hatutacheza nini? Dabi. Na sisi tumeenda kasi.
Kwa hiyo watacheza.
Na sisi tumeenda wapi? Tumeenda kasi. Na wakati Yanga hana historia ya kushinda kesi yoyote. Tuliona ya Morrison. Walishindwa TFF pale wakashindwa kesi. Tuliona ya Ngoma wakashindwa kesi. Tuliona ya Kagoma wakatuonyesha na mikataba kabisa. Alikama anazuka na mikataba. Yote akafanyaje? Akafeli. Wewe juzi waliposema kwamba eti wanaenda kukata shauri hili kasi. Nishangaa sana kwa shauri lipi? Maana unaenda kukata shauri ukiwa una nakala ya nini? Nakala ya hukumu. Kwamba nimeshindwa, nimekuja hapa nimeonewa hivi na hivi na hivi. Sasa hata nakala yenyewe haijatolewa. Sasa wale jamaa kule wana akili kama ulivyoona hao TFF. Walichofanya wamerudishwa hapo. Kwamba hapa maamuzi yaliyotolewa na bodi ni maamuzi ambayo kuna kipengele kinasema wana uwezo wa kuahirisha mechi. Sio kwamba wale wakina Kasongo wana uwezo wa kuahirisha mechi, wananukuu kipengele kilichoko ndani ya sheria za kwao walizojiwekea kwamba ikitokea au usalama kwa mdogo wana uwezo wa kuahirisha mechi. Sasa hapa bwana akaenda kule. Sasa jamaa kule anauliza mmeweza kufanya nini? Jamaa kule anauliza mmeweza kufanya nini? Wewe bwana yeye akamwambia mbona hivi tu simple tu, mbona wana maamuzi? Kwamba bodi ya kwenu ina maamuzi ya kutoa mashauri. Na bodi ya Tanzania imetoa mashauri kwamba mechi hii wana uwezo wa kuahirisha.
CAS sasa walichoandika katika waraka walioutoa kwa ajili ya taarifa kwa umma kwa ujumla, wamedai kuwa baadhi ya kiasi ambacho kiliwekwa kama kuendeshea kesi ni mali ya mahakama.
Hiyo ni sheria. Ukitoa ile hela kwa ajili ya hukumu au ya rufaa, ile hela irudishwagi. Umeshinda, umeshindwa, ni hela kwao.
Lakini kesi haijaendeshwa.
Hiyo ni sheria. Ili uingie shauri lako litake kusemwa au kutajwa, lazima utoe ada. Walitoa 150. Kwa hiyo 150 imeondoka. Sasa umeona hiyo akili kama ni matope. Maana yake nini? Yanga mambo yao yote wanakurupuka. Hao kufanya kitu ikawa sahihi. Kwa hiyo uongozi wa Yanga waga hauaminiki. Utauamini kwa lipi? Sina kuhesabia tu matukio ambayo wamefeli.
Yanga sasa wanapaswa kuiomba radhi bodi ya ligi pamoja na TFF.
Wale waliokuwa wajeuri hawataomba radhi. Kinachowasumbua sasa hizi, tutawaambiaje wananchi kuhusu dabi? Kwa sababu dabi lazima ichezwe.
Dabi lazima ichezwe.
Sasa ndio hicho kinachowasumbua sasa hivi jamani. Sasa tutawaambiaje tena watu kwamba dabi inarudi? Na wakikubali dabi ichezwe, ina maana uongozi umefeli.
Uongozi umefeli.
Yaani sasa umesha surrender yani. Ulisema kitu afu baadaye ukakubali tena, ina maana umesurrender.
Na baadhi ya wananchi na mashabiki wa Young Africans walionekana kutoka katika vyombo vya habari na kumwambia rais wao Engineer Hersi Said wakidai kuwa kama atapeleka timu uwanjani, yeye awe wa kwanza kufungasha vilago pale.
Na ndio nakueleza sasa. Nimeona pale uko pagumu hapo. Yaani mimi sijajua mshauri wa Yanga ni nani. Mbona Yanga anafanya vitu vya ajabu?
Wana wanasheria.
Yaani hata wewe unavyokujua wewe, uwezo ukapeleka kesi kwa design ile. Lazima ungesubiria hukumu anakala ndio uende nayo. Sasa wao wamekurupuka. Aje wao akasema wanajua kinachonaomba nendeni.
Wanasema wao taasisi kubwa.
Sasa mbona wamefeli kama taasisi kubwa? Taasisi kubwa inafeli. Taasisi ambayo ifeli siku zote ni Simba Sports Club. Hawajawahi kufanya shauri lao likafeli hata hili.
Hata moja.
Mimi nikuhesabia tu. Morrison watu walishinda pale TFF. Kagoma mpaka yule mtoto ila Yanga sio waongo. Sio wale watu wana rongo.
Uongo.
Yaani yule bwana yule akachukua na mikataba akamwambia, umeona mikataba hii? Kagoma amesaini hapa. Kagoma amesaini hapa. Yuko Ally Kamwe na yule mwenzake sio anamuita nani yule. Wanatuonyesha mikataba. Alienda kucheza wapi? Simba.
Yuko Simba.
Ngoma.
Yuko Simba.
Wanawaambia washabiki msio na wasiwasi. Ngoma tayari. Sasa nini? Mwisho wa siku. Sasa. Maana yake nini? Yanga hawana uongozi.
Yanga hawana uongozi.
Kuna kikundi tu kiko pale.
TFF sasa itachukua hatua zipi kwa hili ambalo jalada limerudishwa?
Wao wako kimya. Wao wako kimya. Wao wanaenda kisheria. Wao sio wamerudi. Sasa hivi ndio Yanga wanahangaika sasa. Je, tarehe ikitajwa ngoma itakuwaje? Na sisi watu wa Simba, narudia tena, watu wa Simba sasa hivi tarehe itajwe, Yanga asipokuja uwanjani, Yanga anyang'anywe pointi 15, Simba apoe na pointi zake 3.
Wanagongaje hodi bana?
Umeona bwana? Kwa sababu Yanga wako razi wanyang'anywe pointi, lakini wasikutane na Simba ya kina Mpanzu. Wewe hata ungekubali.
Wanasema anakimbia kimbia.
Hata ungekubali wewe. Kwa sababu wao wanafikiria vitu viwili, vitu hivi kama Kibu peke yake, Kibu peke yake kama Kibu. Penalty hizi kipindi kile. Sasa kaongezeka na huyu, hivi itakuwaje?
Kabisa wao.
Sisi sasa hivi wastafu hao hawawezi kutushindana na sisi. Sisi sasa hivi tushakuwa nchi kubwa ya Afrika, sio Tanzania. Wastafu sasa hivi wanachoangalia sasa hivi wanataka tuje mwaka kesho nao wachukue vijana.
Jana wamevaa medali.
Nani?
Wananchi Yanga.
Hivi Yanga wamecheza lini?
Wamecheza jana.
Jana wamecheza.
Kombe la Muungano mchungaji.
Kuna kombe la Muungano.
Wamenyanyua kwapa, sio wamevaa medali.
Wamechukua wapo. Na sio wamelia eti wamekuja kuchukua.
Wamenyanyua kwapa.
Eti wanalia.
Hisia kali.
Hivi kombe la Muungano unalia ndugu yangu. Je, sisi tukichukua kombe la Afrika si tufe au tufanyeje?
Lakini ni kombe. Lakini ni kombe.
Nikueleze kitu kimoja. Mimi nishawaambia toka juzi, sisi sasa hivi hatuongee na mambo ya Yanga. Sisi sasa hivi tunawaza jinsi gani kombe tunaileta Tanzania linabaki. Ndio level zetu sasa hivi. Yanga aendelee na kina Mashujaa, Yanga aendelee na kina Prison, ndio size yao. Sisi sasa hivi tunawaza nchi hii tutaiweka vipi kwa medali.
Wanadai kuwa hakuna kigeni. Kama ni fainali wao wamefika na medali
Wasubirie kigeni na ile kombe watasema ni kigeni. Yaani vyote wasubirie. Sasa hivi sio kigeni, watasubiri na ile kombe nalo kigeni. Maana yake ni nini? Simba sasa hivi Afrika nzima. Afrika nzima sasa hivi inasubiria fainali ya Simba Sports Club. Fainali wanasubiria. Na timu zilizobaki sasa hivi ni nne tu. Simeelewa? South Africa, Egypt. Tanzania from wapi? Morocco.
Timu yako iko wapi?
Sasa hapo ujue raha bwana, wewe kueleza kitu kimoja. Wewe ujue bwana, wewe kueleza kitu. Hizo furaha zinapitiliza. Kutokana na nini? Level Simba ambayo amefikia ni level ambayo mwalimu wa Simba kwanza watu walimdharau sana. Mimi nikinukuu kwa imani yangu kitu kilichodharaulika ndio kinakuwa dhahabu siku zote. Kocha wakati amekuja akapewa wachezaji 14, akamwambia sisi tufikishie timu yetu robo finali.
Sawa sawa.
Sisi tunataka timu yetu tufikishe wapi? Nusu finali basi. Mambo ya finali sisi hatutaki.
Kuna mtu Sawa sawa.
Tulia basi kwanza. Tulia kwanza. Ile nusu finali ya Simba. Wao Simba watasema timu yetu itakuwa imefanya nini? Imeimarika. Ili mwaka kesho apige mahesabu ya kwenda finali. Umeona katabu hiyo? Sasa huyu bwana si ni sifa, si vitu gani? Kapitiliza mpaka finali.
Kuna shabiki wa Young Africans anasema kwamba Fadlu ana kihelehele. Amepewa timu ijenge, anaipeleka finali.
Ni kweli. Ni kweli hizo kelele, kwa sababu sisi tumemwambia ishe nusu, yeye anatupeleka finali. Hapo atakaje na kombe. Sasa mambo yaani kombe hatujajiandaa. Huyu mwalimu sio wa wapi? Alafu kitu kingine, huyu mwalimu tuliye naye. Yeye alipokuja Msimbazi mahesabu yake yeye na watu wajua huyo hata mwezi amalizi.
Mwezi amalizi.
Na mimi nilijua kweli, nikasema alikuja Benchika, kocha mkubwa. Huyu kuna taka huyu kocha msaidizi kutoka Sio Raja. Sijui kama atadumu huyu. Mungu Bwana na maajabu yake. Kilichodharaulika kimekuwa dhahabu. Sasa hivi kila mtu anamgombania. Au Mamelodi wanasema sisi tumtoe yule tumlete yule. Yaani sasa hivi kumekuwa na mvurugano. National juzi wamemfukuza kocha. National wanasema sisi tumchukue huyu. Yaani sasa hivi kumekuwa na mvurugano mkubwa. Alichokifanya mwalimu wa Simba ni kama ametufanya nini vile wana Simba? Yaani kama kwa sababu ndani ya miaka 30, ndani ya miaka 30 ina maana hapajawahi kuwa na kizazi cha dhahabu kama hiki.
Kama hiki.
Ndani ya miaka 30.
Kwa kumalizia.
Ngoja kwanza. Amepita Okwi. Amepita Chama. Wamepita sio kina Kagere, wamepita sio kina Boko. Hapajawahi na kuwa na kikosi cha dhahabu na bora kama hiki cha kina Mukwala.
Moja kati ya tabiri zako.
Na sababu ni hii, ngoja kwanza, na sababu ni hii. Sababu ni hii. Tumekaa miaka 32 hatujawahi kwenda nusu finali. Ile hawa wadogo wametupitiliza mpaka finali. Na kombe linakuja, wewe uone kwamba ni vitu vya ajabu. Alafu utakuwa Yanga. Mbona nataka kusema hivi na
Nyekundu zote.
Unataka kusemaje?
Okay, kwa kumalizia. Tu leo mna mchezo hapa dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo. Moja katika vipolo wao wanadai kuwa kitachacha leo na kuweza kuongeza lile gepu la alama.
Yani jinsi ilivyo kwa mechi sasa hivi hakuna mechi ambayo ni nyepesi kwenye ligi. Mechi zote zitakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anang'ang'ania asishuke, mwingine anataka maintain awe kwenye top 4. Ni mechi itakuwa ngumu, lakini Simba atafanyaje? Atashinda. Si mechi nyepesi, lakini Simba atafanyaje? Atashinda siku.
Mbili moja umponyoka, unacheza huku unawasha, unawaza fainali ya CAF Confederation.
Leo tuko na Mashujaa.
Tukimaliza mechi tunaiwaza fainali.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.